Heri. Huko nyuma akina baba waliambiwa wapende, ila hawakuweza. Maana ilimaanisha kufa kwa ajili ya mkeo, haikuwezekana. Huko nyuma akina mama waliambiwa watii waume zao, hawakuweza. Maana ilimaanisha kumwabudu. Na watoto pia waliambiwa hivyo, na watumwa wakaambiwa wawatii mabwana zao. Hakuna kundi hata moja lilifanikiwa kwa sababu ya asili. Hata kama ulikuwa unatamani, lakini ulishindwa kwa sababu ya asili. Na tumesoma Warumi 7:15 inayosema unalotamani ulikuwa ulitendi, usilolitaka ndilo uliokuwa unatenda. Sasa tumeona kabisa baada ya wewe kuwa mwanaume umekuwa kichwa, baada ya kuwa mwanamke umekuwa kanisa, baada ya kuwa mtoto umekuwa uzao aliyebarikiwa, baada ya kuwa mtumwa umekuwa huru. Kwa hiyo basi, kwa kuwa anakaa ndani yetu sote, chanzo halisi, na anaonekana kwa sura kila moja. Sasa hivi tunanyenyekeana. Tunafanyaje? Tunanyenyekeana.